Langu jina LB Jonas. Kila jambo lina wakati wake. Kuna wakati wa kuzaliwa, kuna wakati wa kufa, kuna wakati wa kupanda, kuna wakati wa kuvuna, kuna wakati wa kucheka, kuna wakati wa kulia. Hayo ni maandiko matakatifu kutoka katika kitabu cha Mhubiri sura ile ya 3 mstari wa 1. Mtu wa Mungu, najua unaweza ukafikiria ukashindwa kujua siku ya mwisho itakuwaje. Tunajua lipo fumbo kubwa. Binadamu tunajua siku za kuzaliwa kwetu, lakini hakuna ajuaye siku ya kunyakuliwa kwake. Mtu wa Mungu, neno la Mungu linasema katika kitabu cha Ufunuo sura ya 14 mstari wa 13, ni heri wafu wafaao katika Bwana tangu sasa, naam asema Roho, wapate kupumzika baada ya tabu zao. Najua unaweza ukafikiria kwa nini kila itwapo leo tukio hili linapotokea halijawahi kuzoeleka. Hakika kila goti litapigwa na ulimi utakiri ya kuwa Yesu ni Bwana. Hakika siku ya mwisho hakuna ijuaye. Ingetupasa kila mmoja kae katika mstari ulio bora, aishi akiyatenda yale yampendezao Mungu. Leo na kesho, omba Mungu akupe roho ya kuyapenda yaliyo mema na kuyachukia mabaya, kwa sababu hakuna juaye siku wala saa, maana atakuja kama mwivi ajavyo. Mtu wa Mungu, ni heri mwenye nyumba angalijua siku ya wevi kuja kwa ajili ya kuvunja nyumba yake, maana angejipanga kwa ajili ya kuweka ulinzi ili yule mwovu asije kaharibu mazao yake. Mtu wa Mungu, ishi sana ukimpendeza Mungu. Maisha ya mwanadamu ni mafupi. Hii ni safari tunapita hapa duniani, sio kwetu, maana tulitoka katika udongo na tutarudi katika udongo. Mtu wa Mungu, kumbuka wapi umekosa, kumbuka maisha unayoishi, kisha mrudie Mungu. Mungu anasamehe, Mungu anaponya, Mungu anaokoa. Ni heri siku ya mwisho uwe na siku ya mwisho njema, kusudi ukapumzike salama, sio uishi mateso na tabu duniani, alafu hata maisha mengine ya milele ukaishi maisha ya tabu. Ni heri wafu wafao katika Bwana. Mungu anasema, maandiko matakatifu yanasisitiza, mtu wa Mungu, kumbuka wapi umekosea na ukatubu. Tengeneza njia yako, tengeneza maisha yako kusudi ukaishi salama.